Kampuni ya teknolojia ya BIZYTECH ya nchini Tanzania imezindua programu ya kilimo bora, ikiwa ni jukwaa maalum la huduma za ugani za kidijitali iliyoundwa ili kuwapa wakulima habari muhimu juu ya afya ya udongo, mifumo ya hali ya hewa na ushauri wa kitaalamu kuhusu usimamizi wa mazao. Shughuli ya uzinduzi huo imefanyika jijini Dodoma, huku ikihudhuriwa na wawakilishi kutoka Wizara ya Kilimo nchini Tanzania, MOA, waendeshaji wa mtandao wa simu, washirika wa maendeleo, wakulima na wadau wengine. Upendo Mdeme ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za ugani kutoka Wizara ya Kilimo, anaelezea kuhusiana na huduma za ugani.
Huduma za ugani zinatolewa kwa wakulima kwa njia mbalimbali, kwa njia ya majaribio, kwa njia ya mihadhara, mafunzo pamoja na mashamba mbalimbali ya mfano. Lakini pia kwa sasa tunaenda kwenye era ya kutumia mifumo ya kidigitali kutoa huduma za ugani. Mifumo hii ina faida kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima wengi kwa kipindi kifupi, ikilinganishwa kwamba tuna idadi ndogo ya maafisa ugani. Kuna baadhi ya vijiji havina afisa ugani hata mmoja, lakini maswali yale ya wakulima yanapowafikia wataalamu wale wachache kwa njia ya kidigitali, wanaweza kuyajibu na mkulima akapata ushauri wa kitaalamu kupitia mfumo huo. Na katika mifumo hii pia zinaandaliwa nyaraka mbalimbali ambazo zinawekwa kwenye mifumo ambayo ni rahisi mkulima mwenyewe anaweza akaingia kwenye mifumo ile na akapakua taarifa ambazo anazihitaji na zikamsaidia kuongeza uzalishaji katika shamba lake kulingana na zao analolizalisha. Wito ni kuhakikisha kwamba wakulima wanajengewa uwezo wa kujua mifumo hii na ili waweze kuitumia, lakini pia na sisi wataalamu kuhakikisha kwamba tunaweka taarifa zilizo sahihi kwenye hii mifumo ili kutowachanganya wakulima, kuhakikisha kwamba mifumo hii inatumika kwa usahihi na kutoa taarifa sahihi kwa ajili ya kuinua kilimo cha mkulima ili mkulima azalishe kwa tija na hatimaye tuweze kuilisha nchi na kulisha wengine kibiashara. Tunaamini kwamba kilimo ni biashara kama ilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo tukitumia mifumo mbalimbali ya kufikisha taarifa na ushauri wa kitaalamu kwa wakulima, tutahakikisha kwamba tutafikia hiyo azima ya kujilisha na kulisha wengine kibiashara na kuhakikisha kwamba mkulima anaongeza kipato na kukipenda kilimo kuanzia kijana hata wale ambao wana umri mkubwa ambao wana uzoefu katika mazao haya.
Kilimo Bora inalenga kukabiliana na changamoto zilizopo katika kutoa taarifa muhimu za kilimo na utaalamu kwa wakulima wa Tanzania. Upatikanaji mdogo wa maofisa ugani umesababisha wakulima wengi kutegemea mbinu za kitamaduni au taarifa chache, kuzuia uwezo wao wa kuongeza tija na kuboresha mbinu zao za kilimo. Je, katika hatua za mwanzo BIZYTECH imejikita kufanya nini? Mahamudi Show ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, anaelezea.
Artificial intelligence au akili bandia kwa ajili ya kupeleka taarifa mbalimbali zihusuzo kilimo kwa mkulima ili kumsaidia kufanya kilimo chake kwa ufanisi. Na katika hatua ya sasa tumejikita kwenye kupeleka taarifa za hali ya hewa, taarifa za afya ya udongo na kumshauri mkulima ushauri mbalimbali unaohusiana na uzalishaji. Kimsingi, kama tunavyofahamu kwamba mapinduzi ya teknolojia, mapinduzi ya tehama yanaleta chachu kwenye taasisi na pia biashara nyingine za kibenki, za media. Na leo sasa tunaanza kuangalia namna gani mifumo ya kidigitali inaweza kaingia kwenye kilimo na kuweza kusaidia wakulima kupata taarifa na kuweza kuwa na uhakika wa kile wanachokifanya shambani. Tukio letu la leo lilikuwa ni kuzindua mfumo wa kidigitali wa kilimo bora ambao utazingatia sana kumsaidia mkulima kuweza kulima kilimo kilichokuwa bora. Ukizingatia saizi mabadiliko ya tabia hali ya nchi, hali ya hewa, mara nyingi wakulima wanapokuwa wanakosa taarifa sahihi kwa wakati, wanakuwa wanafanya biashara au kazi zao zinakuwa kidogo zina ugumu, kwa sababu kila kitu wanachokifanya wanakuwa wanabahatisha.
Kwa hiyo sisi kama BIZYTECH, kama kampuni ambayo tumeanza katika hili, tunaamini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kilimo na wadau wa maendeleo, tunaamini kwamba tutafika mahala tutakuwa na kitu bora ambacho kinaweza kikawasaidia wakulima haswa kwenye kufanya kilimo chao kiwe ni kilimo chenye tija. Mpaka tunapozungumza sasa hivi katika mikoa miwili, mkoa wa Singida na Dodoma, tumefikia wakulima 67,000, kwa maana kwamba tumeshawafikia na kuwapa huduma nyingine ambazo sio kilimo bora. Na sasa hivi tunaenda kuongeza wigo kwa kuongeza huduma nyingine ambayo ni kilimo bora. Kwa hiyo tunaamini matarajio yetu ni hawa wakulima 67,000 wapate hizi huduma, tukianza na wakulima majaribio wakulima 15,000, lakini baadaye tunaona kama ili itaenda vizuri, basi tunatarajia kufikia wakulima walio wengi zaidi na kwa mikoa mingine kama Manyara pamoja na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kama tulivyokuwa tumelizungumza katika utangulizi wetu.
Nao baadhi ya wakulima waliohudhuria katika uzinduzi huo walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na manufaa waliyoyapata kupitia mpango huo.
Kwa majina ninaitwa Lucy Milinga, nina umri wa miaka 30, ni mkulima ambaye natokea katika kijiji cha Wilunze, kitongoji cha Makaravati, katika kata ya Manchali, wilaya ya Chamwino. Mimi ni mkulima ambaye nilianza kulima muda mrefu. Katika kilimo kwa awamu ya kwanza tulikuwa tuna wagani wanakuja wanatuelekeza wanaondoka. Inapotokea madhara katika kilimo au una uhitaji wa kufahamu kitu katika kilimo, mpaka umtafute tena mkulima, ilikuwa inatuia vigumu sana. Wakati mwingine utumie nauli, wakati mwingine utumie vitu vingine ndipo umpate aweze kukuelekeza. Aidha umekuta shambani labda kuna mabadiliko, labda jani limekuwa na ukungu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumpata mgani mpaka aje shambani aweze kukagua. Kwa neema ya Mungu sasa hivi tena wametuletea mfumo mpya wa kidigitali ambao kwa mimi mkulima utaninufaisha kwa namna moja ama nyingine. Nitakapokuwa nimeenda shamba papo kwa papo nikaona kwamba mazao yangu yana madhara, nitapiga picha na kuituma. Pale pale nitakapokuwa nimetuma nitaletewa majibu muda huo kwamba nitumie njia gani awali kudhibiti, wakati huo labda kuna namna nyingine ya kuifanya zaidi. Kwa hiyo itatuletea manufaa makubwa kwa sisi wakulima kuyapata kuepusha maswali ambayo yatachukua muda mrefu sana mpaka kumtafuta nani mgani. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana sisi kutatua maswala yetu tukiwa nyumbani. Kwa hiyo wagani watakuwa wametusaidia sana kwa namna moja ama nyingine.
Kwa majina mimi naitwa John Mawimbi, natokea Wilunze. Kwa kunufaika katika mradi huu, nanufaika kwa vitu vingi. Cha kwanza, tulishafundishwa jinsi ya kulima kisasa au kibiashara zaidi. Mwanzo tulikuwa tunalima kienyeji, baadaye Farm Africa akaja akatueleza kwamba nataka tulime kisasa na kibiashara. Kwa maana hiyo mwanzo tulikuwa tunalima, kwa mfano mimi nilikuwa nalima tu hoho, nalima tu hoho hoho hoho. Wakaja akasema bwana, usilime hoho tu, jaribu kumix biashara, unani mazao. Ukilima hoho, lima na nyanya, lima na kitunguu. Kwa maana hiyo unaweza kutokea na mabadiliko kwamba umelima hoho, hoho iko bei chini, ambao zao ambao la pili au la tatu likawa lina bei kidogo. Kwa hiyo wakatueleza na tukaa manufaa zaidi. Jana au juzi tukapata taarifa kwamba BIZYTECH wakaja kwamba nataka sasa biashara ya kwenda na hela keshi au kuweka hela ndani haiwezekani, inatakiwa unaweka kwenye akaunti, unaweka kidogo kidogo, kwamba mwisho wa siku umelima shamba lako, umeuza na hela umetumia sehemu nyingine, lakini kwenye akaunti yako kuna nini? Kuna akiba. Unaweza kufanyaje? Ukanunua kitu chochote, kwa mfano mbegu au pembejeo yoyote, unaona, na vitu wa kazi. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni hayo ambayo nimenufaika mimi.